Tukiwa bado tunaendelea kuletea taarifa kutokea Ukraine na Urusi ambayo yanaendelea kule. Shambulio la pili la piga mji wa pili kwa ukubwa Kharkiv. Kharkiv imekumbwa na shambulio la Urusi. Shambulio hilo la asubuhi lilionekana kulenga ofisi za serikali katika eneo la Freedom Square huo katikati mwa mji. Maafisa wa dharura wa eneo hilo waliandika kwenye mtandao wa Facebook kwamba raia 6 walijeruhiwa wakati shambulio hilo la makombora katika ofisi ya utawala wa serikali, akiwemo mtoto mmoja. Makombora ya Urusi yamegonga kitovu cha kitamaduni cha mji wa pili kwa ukubwa wa Ukraine katika kile maafisa walisema ni shambulio baya na la kinyama. Jumba la opera, ukumbi wa tamasha na ofisi za serikali zilipigwa katika Freedom Square. Katikati mwa jiji la kaskazini mashariki, Kharkiv, takriban watu 20 ikiwa ni pamoja na mtoto walijeruhiwa, lakini mamlaka bado wanajaribu kubaini kama kuna mtu yeyote aliuawa. Shambulio hilo limetokea huku rais wa Ukraine akisema Urusi ilikuwa ikifanya uhalifu wa kivita. Hivi ndivyo asubuhi yetu inavyoonekana, watu wa Ukraine, aliandika rais wa Urusi. Hakukuwa na malengo ya kijeshi katika uwanja huo wala hawako katika maeneo makazi ya Kharkiv ambayo yanapigwa na makombora, aliongeza. Picha za video zilionyesha kombora likipiga jengo la serikali ya mtaa na kulipuka na kusababisha moto mkubwa. Kharkiv imekuwa imeshambuliwa kwa mabomu kwa siku kadhaa sasa. Serikali ya Ukraine inaishutumu Urusi kwa kujaribu kuizingira Kharkiv na miji mingine ukiwemo mji mkuu wa Kiev ambako msafara mkubwa wa kivita wa Urusi unakaribia. Hii ni Ayo TV. Bado tunaendelea kukusanyia mengi ambayo yanaendelea kujiri huko Ukraine ambako kuna mapigano kati ya Ukraine na Urusi, na Urusi wamevamia taifa hilo. Kwa sasa tuifahamu hiyo baada ya kuvamiwa jengo lao la Freedom Square huko Ukraine.